Ambacho wenzetu kwenye redio wasichokijua ni kwamba sasa hivi wana matangazo mengi sana, na ukiangalia matangazo haya ni kwa sababu ya uwepo wa hizi clubs kubwa mbili ndizo zinazofanya watu wasikilize vipindi vya michezo vya asubuhi. Lakini kama mna mtangazaji au mchambuzi ambaye every day ni negative kuhusu timu fulani, mnapunguza idadi ya wasikilizaji, na kitu kibaya sana hiki. Na mimi nimesema kwa muda zaidi ya mwaka na complain, hamkioni, lakini sasa hivi athari yake ni mbaya kuliko wasikilizaji wanasema. Ukisoma comments wasema nani anasikiza sasa hivi FM bila kwa sababu ya muhuni mmoja tumemfuga hapa, anawaharibia reputation yenu, anatengenezea. Kwani mbona wao, kwani kina Maestro wanatusifia kila siku? Kuna siku watuponda Shaffih Dauda, mbona kuna wakati anatuponda? Lakini haiwezekani wewe kila kitu cha Yanga ni negative, kila kitu, kuanzia wachezaji, makocha, viongozi, siasa zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi kusema kweli, yaani kesho mwisho Jumatatu tu asubuhi mimi nawaka na barua, wallahi siwezi kukubali. Basi mawili tuachane tu sisi na FM basi. Sasa kwa nini tuendelee kuwa nao kama unamfuga mtu ambaye kila siku anaitokana Yanga, kila siku anaiponda Yanga? Mimi nitakubali vipi mimi kama msemaji wa klabu?
Vipi tu?
Nimeona barua nini, kitabu kinaitwaje?
Barua ndefu kama hii.
Barua ndefu kama hii.
Barua ndefu kama hii ya Mariam Ba.
So long. Mariam Ba Msenegali alizaliwa 1929 mwezi Aprili tarehe 17, akafa tarehe 17 Agasti mwaka 1981 akiwa na miaka 52.
Mariam Ba, eh? All right. Kwa nini yani, kwa nini hivi kila siku?
Alikuwa ni mwanaharakati na mwandishi, mwanaharakati wa mambo ya wanawake na mwandishi mzuri tu.
Kwa nini?
Katika vitabu vyake viwili vilitafsiriwa kwenye lugha tofauti tofauti nyingi. Hiki kimoja ndio kinaitwa Barua Ndefu Kama Hii.
Sawa. Tuambie. Inakuwaje?
Kuhusu nini sasa?
Kuhusu nini? Nini umesikia hapa amezungumzwa? Nani anayeongelewa kama si wewe jemedari?
Wacha zuga, wacha checheto zee.
Hakuna hoja. Hakuna hoja. Mimi kwangu sina cha kujibu kwa sababu sio ni hoja yoyote. Yaani kinachozungumza ni nini? Kwa sababu taratibu ziko wazi tu. Kama kuna watu wanahisi kuonewa, kwa taratibu wana zipo, kuna taasisi zinazosimamia hayo mambo. Kwa hiyo mi kwangu naona sina cha kujibu. Kweli nazungumzwa mimi. Hata mtoto mdogo, hata angeletwa mwanangu hapa Obasam angesema hapa anayezungumzwa ni babangu Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa.
Yes, akiulizwa hapa nani anazungumzwa, yeah, anajua moja kwa moja ni nani. Kabisa.
Lakini mimi mwenyewe ukiniuliza kama Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa Sudi, lakini sina cha kujibu kwenye jambo hilo. Naona nadhani wadogo zangu hapa wamezungumza vizuri tu, yani sioni kitu chochote cha kusema mimi.
Kwenye jambo wapo, yes, wamezungumza vitu vingi na sawa.
Yani nasema nini?
Basi uachie wadogo zako
Kama mtu ana wish labda nifukuzwe au nifanye nini, haiwezi.
Na Huruma ameliongea vizuri sana.
Sio sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi hapa, na wala mimi sitokufa.
Yep.
Inawezekana Mwenyezi Mungu hajanipangia nife nikiwa hapa, sio?
Sawa.